Hali gani popote pale ulipo, mechi 38 zimepigwa, bingwa amejulikana, wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Champions League wamejulikana, washukaji wa daraja wamejulikana, wale wa Europa League pia wamejulikana. Kuna wachezaji tunaambiwa wamepishana na magari ya mishahara, wameacha kwenye ubingwa, wamekuja zao huku, hata Champions League au Europa League wanaitafuta. Naitwa Omar Hussein katika kipindi chako cha Kona ya Premier League. Kama kawaida ninaye Captain Naj, leo ana mengi sana ya kuzungumza, atatueleza nini kuhusu Brendan Rodgers. Vile vile naye brother Mavemba anacheka kama macheko yote kwa sababu maajabu ya mechi tatu za mwisho wamefanya, wamefika Champions League. Wazee, mambo vipi?
Poa kabisa, safi.
Poa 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 poa.
Shughuli zinasemaje? Karibuni tena kwenye Kona ya Premier League.
Asante.
Tuanze na bingwa. Bingwa bwana, tumzungumzie kama bingwa, manake kipindi kilichokwisha Naj ulisema bwana, katika Europe ni timu pekee, manake Manchester City ambayo inaweza ikatoa vikosi viwili na vyote vikawa vya uhakika. Hebu niambie ilikuwaje kuwaje ligi tangu imeanza, kwa sababu alianza wobbling lakini baadaye akawa smart, wamemalizia wobbling, lakini ubingwa ndio muhimu.
Nadhani kila mmoja anafahamu kuwa Man City ni timu ambayo inacheza mchezo ambao wa kuridhisha. Wana mkufunzi mzuri Pep Guardiola ambaye anaweza kuja na mifumo tofauti.
Ndio.
Tumeona kuna kipindi anaweza kucheza bila mshambuliaji, kuna kipindi ambapo anaweza akamchezesha midfielder akacheza nyuma. Kwa hivyo ni mifumo mingi tu. Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa nadhani Guardiola amejaribu kuiandaa toka mwanzo wa msimu mpaka kuja kumalizia. Anajua ni kitu gani anachotaka kutoka kwa wachezaji na wale wachezaji wanajua mkufunzi mwenyewe anahitaji nini kutoka kwao. Kwa hivyo ni timu ambayo nadhani shabiki wote wa mpira ilikuwa anafurahikia. Kwa wale ambao pengine ni wapinzani wanachukia, lakini wanafahamu ile kikweli kweli ni kuwa ni timu ambayo inacheza mpira mzuri wa kuridhisha, wa kufurahisha, wa kupendeza. Unaona, tunajua kuwa Guardiola si kocha ambaye pengine wa kutaka kudefend sana. No, yeye anaenda kucheza mechi, anajua wazi mimi naenda all out. Yani less result, yani ndio zijieleze wenyewe kile ambacho kitatokezea. Kwa hivyo nikifupisha tu naweza kusema kuwa Man City nadhani kama Guardiola atakuwa pale ni timu ambayo itaweza kudominate Premier League kwa muda.
Anasema Man City inaweza kadominate Premier League kwa muda.
Yeah.
Kuna striker wao, kuna Aguero jana ametupia goli mbili za kusema bye bye.
Mm. Ndio ndio.
Labda wanafikiria watapata mwingine replacement ambayo itaziba kama yule, na kweli watadominate Premier League kama anavyosema Naji katika kipindi kijacho.
Ya, mi nadhani ni kweli kwa sababu kwamba ukiangalia timu yao ilivyo, wachezaji ambao wapo, naamini katika kipindi cha miaka mitatu minne, kama mkufunzi bado ataendelea kuwa pale, wata nini dominate. Alafu vile vile angalau Aguero kaondoka na legend pale na nadhani ndio top goal scorer wa klabu, lakini katika hii miaka miwili ya mwisho hakucheza sana, hasa msimu uliopita huu unaocheza sasa hivi.
Goal scorer ndio. Ndio.
Kwa ni kama walishajiandaa ki mentality kwamba huyu baada ya muda ataondoka, na kuna chipukizi kina Phil Foden wanakuja pale ambao Pep anawajenga kucheza nafasi yote pale mbele. Kwa hiyo mimi nadhani Man City hawatokuwa na shida sana kwa sababu ya Aguero kuondoka, na uwezo wanao, wanaweza kununua mchezaji yote wanamtaka mwingine.
Tukitizama, unajua City mara nyingi wanakuwa kwenye defense, wanakuwa wanapata matatizo, na Guardiola manake system yake inaonekana haoni shida kutoa mapesa kibao kununua. Tukamtizama kama Diaz, labda unamuelezeaje?
Kusema la kweli, baada ya muda mrefu sana nimekuta Guardiola ameweza kununua defender ambaye ameweza kujieleza vizuri na ameweza kuisaidia timu. Kwa hivyo Diaz katika hii timu ambayo ilichukua ubingwa ya Man City amekuwa mchezaji muhimu sana. Kuna kipindi ambacho watu waliongelea kuhusu Stones, ni mchezaji mzuri alivyokuwa Everton kwenda Man City, lakini ukaja wakati kuwa hachezi vizuri, performance yake ilikuwa chini. Unaona, wakamleta Laporte. Kuna wachezaji kama kina Otamendi, kina Mangala, wote ambao waliopitia pale. Lakini ukiangalia quality ambayo Ruben Dias yuko nayo ni quality ambayo utahitaji kwa beki yoyote anayecheza kati.
unaotaka aperform. Kwa hivyo nadhani Guardiola hapo amefanya signing moja ambayo ni ya muhimu sana na ni ya maana. Madamu atakuwa fit kwenye ile team, naweza kusema Ruben Dias nitamfananisha na Van Dijk. Van Dijk alivyokuja Liverpool, tuliona tofauti ya miaka ya nyuma Liverpool walivyokuwa, na akaleta mabadiliko na ikawa Liverpool iko much stronger, ambapo kwa wana defend vizuri inawapa morali wale wachezaji wa mbele pia kufunga, kwa sababu wanajua nyuma kwao kuko sawa.
Yeah. Hawana wasiwasi hapo.
Unaona? Kwa hivyo Ruben Dias kuwa pale imeweza kusaidia na beki yote ambaye atakuwa naye pale kuwa in partnership, inakuwa kuna urahisi fulani. Unajua siku zote kwenye ma center back wawili kuna yule mmoja ambaye anaweza kuread game, mchezo wake unakuwa si wa vurugu wala nini, anaweza kuread akajua mahali gani pa kurekebisha, kufanya interceptions, unaona vitu kama vile. Kwa hivyo Ruben Dias yuko sawa chini, yuko sawa juu ya anga. Kwa hivyo nadhani yani ni defender ambaye amekamilika.
Wanasema for the first time wamepata mbadala wa Vincent Kompany toka alivyoondoka Vincent Kompany.
Yes. Hiyo sahihi kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ninavyosema Naji ni kwamba akicheza na mtu yote, Stones akicheza na Laporte, akicheza na Ake, wanaweza vizuri. Ni saini moja ambayo imewapa mafanikio sana kusema kweli, Man City. Mimi niko na Naji 100%.
Okay, Manchester United ambao ni wamemaliza wa pili ndo walikuwa wanajaribu sana kuwafikia Man City katika kinyang'anyiro cha ubingwa.
Yeah.
Labda tuwazungumzie wao, manake walivyoanza United sio walivyomaliza, kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tunasema all out kutokana na kwa yale mambo ya ups and down na kila kitu, labda from nowhere wakapata ile nafasi ya pili.
Walivyomaliza. Unajua Manchester United kitu cha kwanza kilichosaidia defense walikuwa stable. Walikuwa stable, sijui kama ile mabadiliko ya kumbadilisha kipa ilichangia, lakini walikuwa stable, ndio maana waka unbeaten away games, which is ni sio rahisi. Alafu vile vile nadhani kitu kingine naweza kusema kwamba zile timu zilikuwa zinazizunguka pale hazikufanya vizuri.
Ndio.
Ukiondoa City, lakini Liverpool iliflop, Chelsea imeflop, Leicester up and down. Kwa Man City wakateki advantage. Man United I mean, wakateki advantage kuwa pale walipo. Maanake sasa hivi ukiangalia kwamba katika mechi 10 za mwisho Liverpool ishinda 8, imedraw 2, imefikia tofauti point 5 tu kutoka nafasi na katika zile draw 2 kama wangeshinda, ambayo ilikuwa ni against Leeds na Newcastle, ambao kwenye paper Liverpool wanatakiwa washinde game, ina maana kulikuwa na West Bromwich waliwin, so wangekuwa ni just one point.
Ndio. Washinde na West Bromwich pia. Hao wazo walishinda ya Alisson ya.
Kwa hiyo unaona kwamba Manchester United walipata advantage kutokana na timu zilikuwa zinazizunguka pale zilifanya vibaya, mimi ninavyoona, lakini sio kwamba timu ambayo iko vizuri sana, bado wana improve, wana improve kuliko ambavyo walikuwa mwanzo, lakini sidhani kama wako vizuri kama vile tunavyoongelea kwa sababu wako nafasi ya pili.
Azifanye vizuri. Fernandes inaonekana ndo alileta big big difference katika timu ya Manchester United. Unasemaje kuhusu hilo? Na vile vile labda na striker mzoefu Cavani, wenyewe wanamuita Tarzan Cavani.
Cavani.
Siku zote kwenye timu kuna mara nyingine zipo timu, naweza kusema zipo timu ambazo panakuwa na mchezaji ambaye anaibeba timu kinamna fulani, namna moja ama nyingine. Na ukiangalia Man United hii ya msimu huu inanikumbusha kidogo kipindi cha Ferguson, ambapo ulikuwa unakuta timu yenyewe haina yani quality yoyote. Utawakuta kina O'Shea, Ji-sung Park, Fletcher, unaona wachezaji kama hao, lakini anaweza kuchukua ubingwa. Tofauti sahihi ni kuwa timu zimebadilika. Kila timu ina uwezo wa kusajili, hata kama si majina makubwa, lakini quality fulani inapatikana, unaona.
Ndio.
Kwa hivyo naweza kusema hii timu ambayo Man United angekuwa nao Ferguson miaka ile ya nyuma pia angeweza kushinda nao ubingwa.
Ndio.
Unaona, hakuna quality yote. Kwa hivyo kunakuwa na wachezaji pengine wawili ama watatu, na mmoja wao akiwa Fernandes na Cavani kuja kuongezea kidogo, ameweza kuiboost ile team in terms of experience ambayo yuko nao kama striker, na tumeona mechi kadhaa ambazo alizocheza ameweza kufunga. Maguire amesaidia nyuma. Kwa hivyo ukiangalia wale wengine wote ambao walikuwa pale, naweza sema walikuwa more of squad players kusaidia ile timu tu kujaliza pale, lakini Fernandes amekuwa na umuhimu sana. Ukiangalia kwangu mimi kwenye ile team, he is more of a leader than Kuwa mchezaji pale.
Na magoli 18 nafikiri amemaliza ni watatu kutoka katika
Ukiangalia magoli yote ya muhimu, ingawa mengi yanatokezana na penalty ama free kick, lakini sio mtu yote anaweza kufunga penalty, sio mtu yote anaweza kufunga free kick. Kwa hivyo inataka ujasiri kwa mchezaji yote vile ku step up, unaona, ili kuchukua majukumu kama yale ya kuchukua free kick, kwa sababu ukipoteza una hu cost, yani ninio yako inakuwa una cost team pengine kusongea kwenye table ama kupata nafasi fulani, kukosa ubingwa.
timu sasa. Ndio.
Kwa hivyo vitu kama hivyo ni part ya mchezo. Kama kuwa penalty ipo, ina maana ni part ya mchezo. Kwa hivyo mchezaji kama anafunga basi itahesabika.
Poa. Katika nafasi ya kwanza na ya pili tulikuwa hatuna doubt. Kimembe kilikuwa katika nafasi ya tatu na ya nne, ambapo timu tatu kulikuwa kuna Chelsea, Liverpool na
Leicester.
Leicester City.
Leicester, watoto wa mtaani. Sasa jana tukawa tunatazama mechi zote tatu kwa wakati, na hata Sky nao walikuwa wanajaribu kuzibalance zile mechi. Kuna wakati najua mzee ulikuwepo uwanjani uliposikia kwa Chelsea kesha chapo na unaongoza. Hebu tupe kwanza kwa uchache mechi ilikuwaje? Manake kutoka 2-1 mpaka 4-2.
Mi naweza kusema kabla hiyo mechi na wiki mzima ilivyoanza, mechi ambayo ilikuwa sina tamaa nayo, najua ni more of a finished game, ilikuwa ni Liverpool against Palace, kwa sababu Liverpool ilikuwa naona tayari wamesharudi kwenye ile confidence yao, na hiyo mechi sioni haja ya wao kupoteza, nafasi wameshaiona ni hii, lazima tuichukue.
Ndio.
Kwa hivyo hizi mechi mbili Leicester na Spurs nilijua itakuwa mechi ngumu, kwa sababu Spurs nafasi yao ya mbele ukiangalia wana wachezaji hatari. Nili expect Villa wawape hard time Chelsea, na ni kitu ambacho kilitokezea, na uwanjani wenyewe mashabiki walikuwa na wasiwasi, yani ni kwa wao ilikuwa sana wanashughulikia kinachotendeka huko baina ya Villa na Chelsea kuliko Leicester na Spurs.
Chelsea. Sasa.
Ikaja wakati kuwa Leicester wanaongoza na kule Chelsea wamefungwa.
Ndio.
Yani ni dakika chache tu zimebakia kwenye mechi. Sifahamu Rodgers alifanya nini pale mpaka kuipoteza mechi ile. Ndio huwezi mlaumu yeye peke yake, wachezaji pia, lakini kama wewe mkufunzi lazima uje na mbinu ambayo najua mimi naongoza na matokeo ya mechi nyingine yanalemea upande wako vizuri.
Ndio.
Kuna kitu ulikuwa lazima ufanye ili uhakikishe kwa ile mechi haikudondoki, uko nayo. Na makosa mi makubwa ambayo niliyaona wakati wa hiyo mechi ikifanyika, kipindi cha mwisho wakati Leicester anaongoza 2-1, yeye alikuwa anachezesha beki watatu, ilikuwa lazima aongeze beki mwingine, rudi wanne, na alimchezesha Castagne, Timothy Castagne kama center back kuanzia mwanzo wa game, sio position yake, ndio ni defender lakini not a natural center back.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ina maana kitu ambacho alichofanya, okay, hata kama Ndidi ulimweka na Soyuncu pembe ile moja, yule kijana Lucas yupo Thomas, na hii pembe nyingine angemweka yeye huyu Castagne, yani akamaliza ile akaweka Lucas, Ndidi, Soyuncu na Castagne wakawa wanne, katikati weka watano, maanake tayari Ndidi aliingia, nani Mendy aliingia baada ya Fofana kuumia.
Mendy.
Kwa hivyo una Ndidi na ni Mendy, uko na Tielemans upande mmoja, kama ndio Pereira ameingia upande mwingine, Albrighton yupo. Vunja striker moja, weka Praet, umeshabana kuisha, unaona, bakisha striker moja.
Midfield imejaa sasa.
Sasa sioni haja yeye alimtoa Maddison alafu tena anamweka Perez, ina maana kule mbele kumebakia tena Kelechi na Vardy. Kwa hivyo tayari wewe katikati yako una expose na nyuma pia umeexpose. Unaona, hicho ndio kitu ambacho Rodgers alichofanya na yeye ndio imecost hiyo mechi.
Rodgers bwana tushazoea. Last season ukitizama Leicester ndo kama hivyo, na season hii wamekwenda, ukitizama kati ya yuko Liverpool wanakwenda mpaka yani mechi nne za mwisho Liverpool anakosa ubingwa. Labda anakuwa anakosea wapi Rodgers wewe kwa mtazamo wako?
Ni ngumu kuelewa. Kwa sababu unajua kwa mfano kaongea Naji ni very simple kwamba mnaongoza two goals.
Game
Of course kashasikia kwamba huko Chelsea kashafungwa. Kwa hiyo sielewi kitu gani kilichomfanya asifanye hayo mabadiliko.
mabadiliko
Na anajua kwamba ingeingia Champions League hapa Leicester kwa mji, hata mji mzima ungechangamka zaidi kwenye kila kitu.
sana.
Lakini mi nadhani Rodgers nadhani ni mtu mmoja ambaye nikasema ana overthinking sometimes. Yaani unajua wakati mwingine unatakiwa uwe Uwe relax. Tunaona kocha kama vile Klopp au wakati mwingine anachelewa kufanya maamuzi.
Maamuzi.
Tunasema bwana sasa huyu si mbona badilishe pale, lakini ndio makocha walivyo. Kwa hiyo weakness yake mimi nadhani anakuwa ana overthinking inakuja kumharibia baadaye. Sasa na vile vile nataka kujiuliza mimi binafsi kwamba je, ile 3 na back, yani anaona labda ndio ushindi unapopatikana, labda ndio kasha wa control wale kwamba na nini ajeze midfielder ili wapate kuwa dhibiti ball possession.
Ndio.
Kusema kweli sielewi nini kilitokezea jana, na kusema kweli ni it's shame kwamba Leicester wameshindwa kuingia wakati Chelsea amefungwa.
Ukitizama kama goli la nne labda la nani yule Gareth Bale.
Gareth Bale.
Bale.
Yaani anachukua mpira katikati kama anafanya mazoezi tu alafu anapasia neti.
Ile si ilitokana na kona kule au vipi?
Nilikuwa kona.
Ilitokana na kona, kwa hiyo counter attack.
Ilitokana na kona waka break play, alitoka nao kutoka katikati na amepita rahisi sana yani ukiangalia ile move vile ilikuwa anaenda ni kwa yani ni kama wale madefender pia wanaogopa kuchallenge ama hawajui anaelekea wapi. Kwa hivyo ilikuwa more of a finished game tayari kwa sababu 3-2 muda ilikuwa wa majeruhi tayari. Leicester ilikuwa tayari hawajielewi, ni kuwa tu attack to defend, unaona ni kama Rodgers anamwambia sasa twendeni, lakini ilikuwa haina maana yote tena, unaona. Yeah.
Vipi Schmeichel na goli la pili?
Schmeichel ile nadhani judgment yake ilikuwa poor, kutoka aliread vibaya ile corner kick kwa sababu sehemu ambayo ilikuwa nipo ilikuwa naona nilikuwa hiyo eneo la goli lilivyotokezea aliread vibaya na okay, naelewa ni kwa ni 6 yard, yani ni eneo lake lazima awe na control nayo, lakini lazima umake sure kuwa mpira kama utaushika basi kama utaupangua vovote vile uondoke kwenye hatari hiyo, lakini yeye judgment yake pale ilikuwa poa na ndo amekosa.
Mimi kusema kweli katika goli ambalo nimeona halikustahili kufungwa la Kane, kwa sababu amepiga kama vile yuko kwenye anapiga penalty.
Ndio.
Yani watu wale Leicester walirudi hivi wote. Na kusema kweli nadhani kutolewa kwa Fofana kumechangia sana Leicester kunini poteza game ile.
Sawa sawa. Tutizame labda Liverpool wao, manake tukitizama kama wiki 5 nyuma watu wengi walikuwa shaka tamaa na vijembe kama vyote ndani ya Facebook
Mshaka tamani kwa off point 8 off top 4 ilikuwa.
Lakini sasa kama Naja anasema alikuwa hana wasiwasi, maana mechi ya mwisho Liverpool walikuwa na uhakika wa kwenda mechi akawa wanazama mbili. Na mimi nikitizama nirudi labda last week tutizame, nafikiri Alisson Becker ndo aliwapeleka Liverpool hapo walipo sasa hivi. Wewe unasemaje?
Of course, of course. Unajua kwenye mpira kuna kitu kinaitwa bahati. Na Harrison yani ile ilionyesha kwamba Liverpool kwamba bahati imerudi upande wao. Kwa sababu haiwezekani yani kipa aje afunge goli la header kama ile dakika ile. Yani kwamba watu wengine mnakuwa mnapata bahati mechi 8 10. Kwa mimi nadhani bahati irudi kwa Liverpool. Hata mechi nyingine ambazo wameshinda na Villa last minute goal. Yani kwa hiyo of course hard working. Alafu ukiangalia defense sasa kwamba wanacheza ma youngster. Lakini Manchester United game, Manchester United walipania kuifunga Liverpool.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba bahati ilirudi kwao. Na mechi ya mwisho kama alivyosema Naji kwamba unaangalia kwamba wako nyumbani, fans wamerudi, na katika timu ambayo imekuwa affected kutokuwa na fans mno, Liverpool.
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 So game ya jana ilikuwa more of formalities. Alafu na vile vile wale Palace walikuwa hawaendi kokote.
Mm.
So walicheza tu, hawakuja kuumia. Alafu katika kuna ile issue kwamba wachezaji 15 wa pale hawana mkataba baada ya ligi kuisha.
Baada season kuisha.
Kwa hiyo wakawa more relaxed.
Mm.
Ndio na still kwangu mimi kwamba Liverpool haijarudi ile ya msimu uliopita.
Mm.
Bado kuna nervous fulani iko pale, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo game kidogo ilikuwa kwao more easy kushinda mechi hizi nyingine za Spurs na Leicester na Villa na Chelsea.
Gini Wijnaldum ni mchezaji pekee Liverpool ambaye alikuwa fiti katika season nzima, ambaye amekaa mpaka amemaliza jana, alikuwa hajapata injuries. Na Liverpool ndo tayari manake bye bye.
Ni kitu cha kusikitisha kwa sababu alikuwa yani ni mmoja wa wachezaji ambao nawapenda sana, yani nampenda, yani Vile anavyocheza, yani in terms of discipline yake, performance yake, work rate yake. Ukimwangalia ni mchezaji pengine haongelewi sana, wenyewe wazungu wanakuambia unsung hero, unaona, watatajwa majina mengine, tunaona Liverpool.
Sasa
Na ukiangalia wakati walivyochukua Champions League ni katika watu waliofunga mabao muhimu ili yale ya muhimu against Barcelona, unaona, na mechi zingine zote zile.
Mawili against Barcelona.
Kipindi toka alipokuwa Newcastle, yani unaona saa huu mchezaji kama atapata timu kubwa basi atakuwa mchezaji muhimu. Alivyoenda Liverpool ameonyesha pia quality yake. Ni kitu cha kusikitisha, naelewa kila club iko na policy yake kwa in terms of malipo, mikataba wanayotoa, unaona kila mmoja anakuwa huwezi kusema ukatoa lawama kwa sababu okay, kuna mambo pengine ya ndani hatuwezi kuyaona ni kitu gani hasa pengine wameongea ndio maana hawajakuja kwenye makubaliano, unaona.
Mkataba, yeah.
Lakini kwangu mimi Wijnaldum kama Liverpool basi wangeweza kumweka japo kwa misimu miwili mingine, basi wangekuwa wamefanya jambo la maana.
Labda ufikiri wamemwachia kutokana kwa kuna Thiago Alcantara labda amekuja pale, alafu kuna Curtis Jones anakuja, alafu tuna yule mwingine naona yeye kazi yake majeruhi kwenda mbele, Keita.
Keita, Naby Keita. Inawezekana vile vile, lakini ni mchezaji ambaye kocha anampenda, wachezaji wenzake wanampenda, discipline top class. Kumbuke hata kupewa kadi ya njano yule mchezaji. So ni mchezaji ambaye unsung hero kama unavyosema, ni anaweza kucheza position nyingi. Unaweza kumchezesha wing, unaweza kumchezesha midfielder mbele, mbele ya nyuma, kacheza mpaka center back before.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye kiraka tunasema bongo kule, unaona bana. Lakini unajua wakati mwingine club zina stick na policy zake kwamba wewe uko over 30, tutakuongezea miaka 2. Kwa hiyo ukitaka mingi zaidi, unajua wakati mwingine situation iko hivi kwamba wanakuachia uka earn more money sehemu nyingine. Ukienda free transfer Bayern Munich,
Unapata mshahara mnono.
signing fee ipo, utapata mshahara mkubwa
Lakini yeye alitaka miaka miwili ama mmoja. Wao Liverpool alitaka kumpa moja, yeye alitaka miwili.
Liverpool anataka kumpa mmoja, yeye akataka miwili.
miwili.
Aha, okay.
Sasa wakati mwingine mnakaa mna negotiate, mnakubali bwana, okay basi wewe ukienda huko uta earn zaidi, basi nenda. Alafu na vile vile kina Curtis Jones kama wanavyosema wanakuja. Kwa hiyo wao wanaona in long term future tuko fine.
Labda yeye uhisi kuwa ni shawin Champions League na Liverpool Premier League, kwa hiyo na ile sijui Super Cup na World Cup Championship.
World Club Cup.
Kwa hiyo naona hata nikibaki Liverpool then I have played for nothing, bora niende sehemu nyingine nikajaribu.
No, lakini yeye nadhani alitaka kukaa, si kwa ni kitu ambacho hajalazimisha kutoka. Yeye ametaka kubaki, lakini nadhani demand yake ndio ilikuwa ni tofauti na vile
Mshiko mnene.
Tofauti na Liverpool kwa wanataka.
Liverpool ambapo walikuwa wanataka. Kwa hivyo inamwacha yeye kwenye, nadhani hakuna option nyingine kwa kuwa Liverpool hawezi kubaki na kumpatia mshahara anaotaka, basi akatafute malisho sehemu nyingine, na nadhani hatopata timu ambayo itaweza, unaona,
Atapata.
Timu zipo kwa sababu una kama Barcelona walilink, Bayern
Kuna story Bayern Munich wanataka.
Juventus,
Munich, Inter Milan pia wale.
Na unajua nimefurahi jana kwamba fans wa Liverpool, wachezaji, makocha wamempa heshima. Hakuondoka vibaya, wamemfurahia, wamempongeza, kwa hiyo ni mchezaji ambaye hata in future huwezi jua coaching positions ipo, yeah, you never know.
Chelsea tukazungumziaje alipokuja Tuchel tulikuwa mambo tuna yes, Chelsea wako vizuri, lakini hatukutegemea ni wangekuwa katika kinyang'anyiro cha kugombania nafasi ya 4.
Unajua Chelsea ni katika timu ambazo yani zimeona zilikuwa kwenye maajabu sana msimu huu. Yani quality wanayo, lakini ukiangalia result tofauti, yani result ziko tofauti na ile quality ambayo ipo kwenye timu. Ni timu ambayo ilikuwa unategemea kama wanaingia uwanjani basi kigogo mtu wanapiga mtu tu, unaona, kwa sababu ukiangalia nadhani wako sawa kila idara, unaona, na kila position pia wanao wachezaji pengine wawili kila position.
Kila department imekamilika. Sasa
Ukiangalia huku beki mbili kuna Reece James, kuna Azpilicueta, kule kuna Alonso, kuna Chilwell, katikati wana Christensen, wana Thiago Silva, wana Zouma, wana Rudiger, unaona, katikati Kovacic, Kante, Jorginho, Mount, unaona, yani wamejaa yani kila mahali, lakini nadhani kitu ambayo wamelack zaidi ambao pia imewacost ni kule mbele, wachezaji wao wamelack composure, yani especially Timo Werner, umeona chances ambazo zilikuwa created kwake yeye kufunga Ni nyingi sana na zile ambazo ameconvert.
wamekamilika.
Unaona ni kidogo sana mabao ambayo amefunga, yani sio kwa striker kama yeye kuexpect.
Machache yani kwa sababu
Yeah.
Unaona, kwa sababu ametoka Bundesliga akiwa kwenye high level yani of performance, kwa hivyo alijulikana kwa akija huku performance yake pengine itaendelea ama itazidi. Ushaona, mimi ilikuwa nategemea labda ataperform kama ninavyomwona Haaland wa Dortmund vile yuko sahihi.
Yeah.
Unaona, kwa hivyo Liverpool nani Chelsea naweza sema imewacost wao ama imewaweka wao kwenye situation kama hii kulingana na strike force yake ilikuwa very poor, lakini department zingine zote zilikuwa sawa. Na kuingia kwa Tuchel amejaribu, na nadhani kama Lampard angebakia pale pengine hata angekuwa unaona
Ungekuwa chini zaidi, yeah. Unajua Tuchel alichokifanya kaimarisha defense. Yani wakawa tena hawa concede magoli.
au concede
Lakini kule mbele nadhani bado hawaja wanazungumza hawaja melt.
Lakini sasa mbona ukimtizama kuna yule Mjerumani mwingine yule
Rudiger.
nani Havertz
Kai Havertz anapokuwa anacheza yeye naona anakuwa ana create chances na magoli yanakuwa yanapatikana, lakini tena anakuwa
yule lakini sana ni more of a creative player, ushaona, sio goal getter.
creative, yeah, ndio.
Wajua kuna tofauti. Mtu kama yule ndo anaweza kusema ni kama labda Fernandes kidogo, unaona, ni kwa unampa free role, ana create chances, unaona, anakuwa na vision kuangalia.
Yes.
Lakini striker Chelsea toka aondoke Drogba ama Diego Costa, nadhani wamekuwa wamestruggle sana. Kwa hivyo
Abraham
well,
maana alipokuwa kwa Lampard alikuwa anapiga piga mabao.
siwezi kumunderrate ama kumdegrade, ndio ni, lakini sidhani kama ni mchezaji ambaye yani kuexpect week in week out kwa timu kama Chelsea,
Wa kucheza Chelsea. Yeah.
Ndio.
Kwa sasa hivi mimi naona kwamba Abraham sio mchezaji wa kucheza timu kama Chelsea kama wanataka kuwin Champions League, wanataka kuwin Premier League.
unaona, kwa sasa hivi yeye kategori yake naweza kumlinganisha na Wilson ama wa Newcastle ama huu mchezaji wa Aston Villa anaitwa nani, Watkins.
Wa Newcastle.
Watkins.
Watkins, yeah.
Unaona, yani hiyo ndio level yake. Unajua hizi big guns Chelsea, Liverpool, Man City, Man U, Arsenal. Yani Leicester ukimuingiza
Leicester. Taja Leicester, ah.
Unamuuliza Arsenal.
Leicester no, yani kwa ni ma big guns nikisema big guns kwa ni yani okay, zimekuwa pale muda mrefu yani.
Yeah, top 6 zile.
Ukiangalia ma striker wao yani nikiongelea history, unaona Henry, Drogba, Van Nistelrooy, unaona Torres, huku Aguero.
Torres.
Yani ni kwa ni timu ambazo wamehakikisha kutafuta yale ma goal getter, yani kwa wewe yani wewe unajua yani kwa msimu si chini ya bao 25 yani unaona vitu kama hivyo.
Top strikers.
Yeah.
Sasa tuangalie Europa League. Katika timu za Europa League tunaona ndo watoto wa mtaani wapo Leicester, na vile vile kuna timu, kuna West Ham, alafu Spurs nafikiri wao katika playoff.
West Ham.
Si ndio?
Oh, sio ile Conference League.
Ndio hiyo Conference League na kuna playoff ya kupata kuingia katika hiyo
Kucheza Europa.
Europa, okay.
Europa ya. Tuwatizame West Ham kwa sababu Leicester tayari tushazungumzia performance zao. West Ham, David Moyes inaonekana amejitahidi sana katika kuiweka pale. Maana kuna wakati tulifikiria Liverpool watakuwa out of Champions League kwa sababu West Ham wako vizuri, lakini from nowhere ile momentum ikakatika, alafu tena labda where ambapo wamekosea
Yeah. Unajua ukiangalia squad kama ile ya West Ham, yani hawana superstar. Yani wachezaji wote wako kama level moja.
ni average tu ya
Superstar alienda labda huyu nani wa Man United,
Lingard.
Lingard.
Lingard, so wanacheza kwa as a team, na Moyes alijitahidi sana kuweka pamoja kwa, lakini ile timu ina up and down nyingi. Wanaweza game za kushinda wakashindwa, game ambazo wanategemea kwamba watafungwa wanashinda.
Wakashinda,
Unaona kwamba ile game walidraw na Man City walikuwa kwenye hot, lakini wakaenda ku lose game nyingine ambazo ilikuwa ni easy kwa wao.
walikuwa wanaongoza sasa
So nadhani ile nafasi wana deserve kwa sababu wamecheza vizuri. Kuna kipindi walicheza vizuri sana kwa kama mechi 10, 15, ndio maana wako pale. Na mimi nilishawahi kusema hapa kwamba walikuwa kwenye top 4, kwamba pressure kwa pale top 4 wakati mwingine inawachanganya wachezaji,
Mchezaji.
wachezaji
unaweza kurudi chini.
Yeah.
So yani ni timu ambayo bado inatakiwa ijenge, na hope, I really hope kwamba watawakeep wachezaji wao, kwa mfano Declan Rice ambaye kuna uvumi kwamba kuna timu nyingine zinamtaka.
Zinamtaka sasa.
Lingard kama atarudi United, Mimi nadhani kidogo wata struggle na wanahitaji another striker.
United.
Antonio mchezaji mzuri sana, lakini I don't know age yake ni kwa sababu anaumia mara
Na injury pia zinamwacha.
Yule nafikiri yuko late 20s lakini injuries ziko nyingi.
kwa mara,
Injury zinamwacha.
anaumia kutokana na labda umbo lake ile.
Mwenyewe anajiita bulldozer.
So mimi alafu Lanzini mchezaji mzuri lakini hakucheza sana msimu huu.
Akapotea sana, injury nyingi.
Kwa hiyo mimi nadhani wanahitaji striker. Walikuwa na ule striker yule, achana na Arnautovic yule au Hale Hela wakamuuza Holland, Ajax wakamuuza.
Arnautovic. Hale. Hela sijui hela nafikiri kaenda wapi ule Holland sasa.
So na kwa sababu alikuwa hafungi kama ambavyo walitegemea, wakamchukua Benrahma.
Said
Lakini Benrahma sasa kutokana na Antonio inabidi acheze pale mbele, anacheza kama winga. Na nadhani kafunga sidhani kama hata goli 5.
sifikirika.
Kwa hiyo kule mbele kidogo ufungaji nao haukuwa unavyotakiwa uwe. Lakini wana deserve kwa ile nafasi ya 5.
Tottenham ambao ndio hapo katika hiyo playoff, na ukitizama wana Harry Kane ambaye recently tumesikia kuwa kaomba kutaka kuhama kwa sababu inaonekana Spurs hakuna tena deal. Individual ndio kishachukua Golden Boot alafu kapata na zawadi ya kuwa na assist nyingi vile vile. Unawazungumziaje au unahisi vipi kama Harry Kane ataondoka? Manake Harry Kane ataondoka na Gareth Bale pia kuna uwezekano wa kurudi Madrid.
Kurudi Madrid. Kusema la kweli, Harry Kane amekuwa loyal kwa ile timu kwa muda mrefu kuwa pale, na ni achievement inaonyesha wazi kuwa ni mchezaji pengine sahihi anahitaji kwenda kuchezea timu kubwa. Sio mara ya kwanza kuchukua Golden Boot. Kuna ule mwaka pia wa Leicester walivyochukua
Nadhani mwaka
Leicester ndio.
ubingwa, Leicester walivyochukua ubingwa 2015-16 pia alipata Golden Boot.
wa pili au wa tatu zaidi.
Mara nyingine timu inabidi ziangalie wachezaji kama hawa, sio kusema tu okay tutakuongezea mshahara. Mara nyingine wachezaji sio mshahara tu wanaoangalia, wanaangalia achievement zile honors kwa okay, ni baada ya kumaliza mpira mimi nitaongelewa kama nani?
Sasa
Unaona, kwa jamaa yule alikuwa analipwa mshahara mkubwa, ama utaongelewa kama ulichukua mataji, unaona. Sasa nadhani kwake yeye kwenda sasa, kwa sababu nadhani ameshaingia 30, sio ama
Harry Kane
No, ana
na
hajafika yule, hata nafikiri anaingia
28.
20, late 28, anaingia
28 ya.
28.
29 nadhani, ushaona, late 20s. Kwa hivyo kama anaenda klabu kubwa, hiyo ndio itakuwa the biggest deal yake, mkataba wake.
Wala nafikiri labda kwa Uingereza labda klabu gani inaweza kama afford, kwa sababu bei yake nayo si
Bei yake itakuwa sio ndogo, ni yule 100 plus. 100 plus ukiangalia ni timu mbili Uingereza ambao wanaweza kulipa kwa sasa ni Man City ama Chelsea.
ambao
Unaona, kulingana na maona wa timu, huku Abramovich na huku ukiangalia mwenyewe Sheikh Mansour, ni watu ambao wanaweza kuzitoa pesa. Na akienda Man City nadhani ligi itakuwa tuimaliza hata haijaanza. Ushaona?
wanasemaje mapema. Rangi akienda City ligi ishamaliza kabla haijaanza.
Yaani kabla haijaanza ndio ligi ishaisha. Sasa hapo tena
Sio necessary. So kuna Aguero bwana pale.
Inawezekana akaenda kule
Alikuwa na Aguero alikuwa mkali vile vile.
no,
Kwa hiyo kwa watu mwingine wanawini wakati mwingine hawawini.
ndio sikatai, lakini sasa wewe ukiangalia timu kama Spurs hawajacheza vizuri, lakini kwa nini kwa Harry Kane ndio apate Golden Boot Award?
na bado kuna game kibao alikuwa out nje.
Unaona?
Yeah.
Alikuwa nje. Kwa hivyo inaonyesha mchezaji mwenyewe tayari ana quality fulani kwa anaweza kaibeba timu.
Of course.
Unaona? Sasa wewe imagine unacheza nyuma yako una mtu kama KDB, una Gundogan, una Bernardo Silva, una Mahrez pembeni, Foden pembeni.
Basi basi basi.
Bwana
Unafunga magoli 100.
utasema itabidi kipindi cha pili waache timu nyingine zisirudi uwanjani bwana, acha machezo bwana. Harry Kane ni mchezaji, bonge la mchezaji.
Bwana, naona tuishie hapa kwa hizi timu za Europe, maanake kuna timu nyingine hapa tukizitaja tutakuwa tunapoteza muda tu. Ndio hao wachezaji ambao wamepishana magari ya mishahara, sio mtu anaachia ubingwa kule anakuja zake huko
Atletico Madrid anacho ubingwa na kuja zake hatutaji.
anakuja zake usitaje bwana.
Watu washaelewa.
Bwana, ligi imekwisha. Hebu nitajie kikosi chako cha season pamoja na kocha wao na formation yako. Kwanza formation gani?
Formation tutakayokwenda nayo ni 4-3-3.
Kwa ya Klopp hiyo. Haya, goalkeeper.
4-3-3 ambao pia unaweza ukai convert into 4-3-1, lakini nitakwenda 4-3-3.
Tunakwenda hiyo 4-3-3. Haya.
Mwanzo naanza na kocha wangu. Kocha wangu Guardiola.
Haya, kocha.
Sihitaji kumuelezea Guardiola.
Maelezo kwa wazi.
Kipa Martinez wa Aston Villa.
Aston Villa Martinez
Beki ya kulia nina Kyle Walker wa Man City.
wa Man City,
Beki ya kushoto nampa Luke Shaw wa Man United.
United,
Beki zangu za katikati Fofana mchezaji wa Leicester, kijana mdogo, na mwingine anakuwa Ruben Dias wa Man City.
Leicester,
Alafu katikati ya kuzuia namweka N'Golo Kante.
Chelsea,
Alafu midfielder nyingine hizo hapo na KDB, Kevin De Bruyne wa Man City na Youri Tielemans wa Leicester, mtoto wa nyumbani.
Man City, mtoto wa nyumbani.
Alafu upande wa kulia namweka Riyad Mahrez Man City. Alafu upande wa kushoto hizo attacking namweka Mo Salah. Alafu pembeni na Harry Kane hapo.
Na wewe Kane anataka kwa Spurs.
Hapo bao mtu.
Okay, mchezaji wako wa season.
Hiyo ni ngumu sana kusema la kweli, hiyo ni ngumu sana.
Nikikwambia mchezaji wako young player of the season.
Young player of the season Phil Foden.
Haya.
Hiyo nampa bila wasiwasi. Lakini nikisema player of the season basi mimi nampa Ruben Dias.
Ruben Dias, center back ya Manchester City.
Yeah. Yeah.
Okay. Mavemba, labda wewe tuambie timu yako ya season. Uanza kwanza na formation kwanza.
Mi bwana na mimi na vile naenda na 4-3-3.
Yeah.
Kipa wangu ni Ederson.
Kwanza tuanze na manager
Oh, manager Marcelo Bielsa kwa Leeds, sababu kani impress sana Leeds ambapo tulitegemea ita struggle inagonga top 10, na msimu ujao kama atabaki nadhani tuko kuna top 6.
wa Leeds. Okay. Aha, goalkeeper City.
Ederson wa Man City, Golden Glove winner.
Golden winner, aha.
Right back inaenda na Trent Alexander Arnold kwa sababu kwamba naweza nikatoa sababu, najua kuna Kyle Walker, Wan-Bissaka, lakini ni mchezaji ambaye anategemewa ku create.
Alexander.
Unajua katika mastaa, unaona kwa mfano huyu James wa Chelsea ni bonge defender, lakini hana pressure kama alikuwa na Trent. Kwamba Trent asipocheza vizuri Liverpool wana struggle.
Wana struggle sasa.
Kwa hiyo mimi naona kwamba ni mtoto mdogo ambaye ana jukumu kubwa katika three top star Liverpool, yeye lazima utamtaja jina.
Okay. Mwingine
Left back Luke Shaw, Manchester United, most improved player of the year.
Manchester United.
Na center back wangu nakwenda na Ruben Dias, no doubt, na Maguire. Kwa sababu Maguire ni kwamba ni leader wa ile timu, imekuwa nafasi ya pili, which is hatukuitegemea mpaka January hapa, unaona.
Sasa
Naenda na wachezaji watatu wa katikati, Gundogan, Man City, KVD na Bruno Fernandes, kwa sababu Bruno Fernandes ni mmoja wa wachezaji waliobeba timu.
wakati Man City. Man City. Fernandes United.
Mbele kulia Mo Salah, kushoto Jack Grealish, kwa sababu Jack Grealish kwamba ile Villa mpaka kipindi fulani tulitegemea ita break top 4, na yeye alikuwa ni main instrumental ile timu.
Grealish. Ndio.
Na striker a Golden Boot winner Harry Kane.
Harry Kane. London club zao zinaonekana kidogo haziko kihivyo, manake nikimtizama ni Harry Kane peke yake alo break katika timu zenu, wewe angalau na N'Golo Kante naye alikuwemo kwenye timu.
Kiangalia timu za Northwest huko ndo zimeperform. Kwa hivyo
Labda kuna wa season, oh yeah, sorry sijakutajia mchezaji wako wa season.
Mchezaji wangu wa season umeniambia. Mimi kusema kweli naweza nikaenda na watu wawili, Ruben Dias na Luke Shaw. Lakini kwa sababu mabingwa then Ruben Dias.
Utakwenda Dias. Dias amesha, yaani kwenye timu za season Dias yuko, na kwenye mchezaji wa mwaka au wa season Dias vile vile.
Yeah, Dias. Na mchezaji
na young
na young player
Young player
player pia hata
no doubt Phil
Phil Foden.
kwa hivyo
Hapo.
Foden, which is kama kweli amemiss kuingia kwenye timu yangu season.
ni vitu vinavyoonekana.
Fofana vipi? Kwa sababu naye ni bado yuko ni 20 nafikiri. Naye anafaa kuingia kwenye young players.
Itakuwa ni katika yani competition fulani.
Ah, unafikiri anataka kwenye 3 top 3.
Na Saka from Arsenal.
Nadhani ni kile
Ah, yeah, na.
nadhani vile Fofana labda aliumia pia kipindi fulani. Kwa hivyo Foden imeonekana wazi yani quality yake na contribution ambayo ameleta kwenye team ni next level. Kwa hivyo taenda naye.
Season imekwisha, kuna chochote labda cha haraka haraka?
Hakuna cha kuongezea, ni kutaka tu kuwashukuru yani kamati ambayo imetayarisha kipindi na watazamaji wetu, unaona. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimetuletea furaha sana. Kwa hivyo tu ni kujiandaa na msimu ujao. Kwa hivyo natakia kila laheri, tukutane tena mwakani.
Mavemba vipi?
Na mimi ni sehemu kwamba tumefurahi kipindi angalau tumekianza late, lakini naamini kuanzia msimu ujao tuta improve zaidi na inawatakia kila la heri, na Liverpool we gonna come back as normal.
Wapenzi watazamaji, kama mlivyowasikia, hao ndo watu wangu wa uhakika ambao nilikuwa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, ingawa Naji alikosa kiasi fulani. Kuna ligi yetu ya kutabiri matokeo ambayo ilisha njiani.
Iliharibiwa baada ya mimi kuanza kushinda.
Hakuna ligi mbingwa mpaka sasa hivi atakuwa Naji bwana, utapata zawadi yako.
Kwa hivyo kombe halikutokezea.
Tunashukuru sana kwa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa nasi katika kipindi cha Kona ya Premier League, walioleta producer, cameraman vile vile na watu wengine wote kwa namna moja au nyingine wamefanikisha kipindi kwa hapa. Basi tunashukuru sana. Msisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Vile vile kuna vipindi vingine vingi tu katika UKS vinakuwepo. Kwa hiyo tafadhali kuwa nasi, usikose. Inawezekana labda tukawepo katika mapambano ya Euro, tukawa katika meza hii tukajadili mechi za Euro. Kwa leo hatuna la ziada, kwaherini.